Kikubwa ni kwamba squad nzima wote ni wazima, kwa hiyo tuna wigo mpana wa kuweza kufanya selection ya timu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Ni vizuri pale ambapo unakuwa unashinda, angalau inaendeleza kujenga confidence kwa wachezaji, na hamna kitu ambacho kinampa mchezaji confidence zaidi ya ushindi. Chengine ni kwamba tu mpinzani ambaye tunakutana naye ni mpinzani ambaye unaona kabisa kwamba hana tatizo lolote katika kufunga magoli. Kwa hiyo inabidi tuingie na tahadhari kubwa sana katika kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi za wao kuweza kuzitumia kufunga magoli. Lakini pamoja na kusema hivyo, kitu kimoja ni kwamba ni timu ambayo unaona kabisa inacheza expansive football na nyuma wanaruhusu magoli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi inabidi tukitumie kwa advantage yetu sisi, kwamba ni timu ambayo inaruhusu magoli, kwa hiyo tuwashambulie kadri iwezekanavyo, lakini pia tuwe na tahadhari ya kuhakikisha kwamba hatuwapi nafasi ya kuweza kufunga magoli mengi. Unajua unapocheza timu za namna hii inategemea, anaweza kamka katika siku nzuri akawa na shot on target tatu na zote zikawa goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi kwa kweli kwa mchezo wa kesho tuwe na umakini sana sana katika kuhakikisha kwamba hawapati nafasi za wazi, kwa sababu huwezi kusema kwamba timu unaweza ukaizuia isipate nafasi. No. Timu itapata nafasi. Cha msingi ni kwamba asipate nafasi za wazi za kuweza kuleta madhara kwa upande wetu. Ukiniuliza mimi, naamini kabisa wachezaji bora wanapenda kucheza na zidi ya wachezaji bora, kwa sababu mwalimu good striker ambaye anafunga vizuri ange bring out the best out of Manyama, Kennedy, Anthony, na kweli kwa namna moja au nyingine selection yao ya kwenda national team labda inaweza kudhoofisha mchezo kidogo, lakini ni advantage kwetu sisi. Hiyo lazima niseme ni advantage kwetu sisi, kwa hiyo inabidi tuitumie hiyo advantage. Sijui nini cha kusema zaidi kwa sababu timu yenyewe ina perform. Sasa kama timu ina perform, obviously hiyo tayari inatakiwa iwe motisha ya kutosha kwa wao kuweza kuja uwanjani. Najua changamoto nyingine inaweza kuwa muda wenyewe wa mchezo, lakini wajitahidi kadri iwezekanavyo angalau kuja kuwapa support vijana, kwa sababu ukweli ni kwamba vijana performance yao ni nzuri. Sasa hivi tunaongoza ligi, sasa angalau na wenyewe wakisikia sauti zao inawatia motisha zaidi.
Kwanza tukiri tuna kiwango bora kabisa msimu huu. Tumecheza mechi nyumbani, tumecheza away, tumeshinda karibia mechi zote kasoro mechi moja. Tumetoa draw. So tunaenda kukutana na timu bora kwa sababu imecheza mechi 8 Fountain Gate, imeshinda mechi 5, imedraw mechi moja, imefungwa mechi 2. So haijaruhusu mechi moja, mechi na Namungo. Kwa hiyo mechi zote walizocheza wameruhusu. So tutaingia na tension kubwa kwa sababu ni timu bora. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kutokana na mchezo. Sisi tunacheza na timu, sisi hatuchezi na wachezaji. So waliowasajili ndo tutakaocheza nao. Naamini waliowasajili ndo timu. Kwa hiyo sisi tunacheza na Fountain Gate. Sisi hatuchezi na mwalimu wala Edgar. Kwa hiyo sisi tunacheza na timu kwa ujumla. Kwa hiyo yoyote anayekuja sisi tutacheza nao. Na waahidi ushindi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni mechi yao.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotujalia tumefika hapa muda huu tunaongea, lakini pia kusafiri salama kutoka kule Manyara mpaka hapa Singida. Ukizungumzia maandalizi ya mchezo wa kesho, ni pale tulipomaliza tu kucheza mechi yetu na KMC, moja kwa moja tulijikita kwenye maandalizi ya mchezo huu ambao tunajua ni mchezo mkubwa na mchezo mgumu. Tunaiheshimu Singida Black Stars kwa jinsi ambavyo imesheheni katika usajili wake na mpaka technical staff yake. Ni timu ambayo inaongoza ligi, lazima ukubali ni timu nzuri, lakini sisi tupo katika ligi, hakuna timu katika ligi iliyoingia useme ni timu dhaifu, na sisi ni moja katika timu ambazo tunatoa changamoto. Tunapenda kukutana na changamoto kama hizo, lakini ndio zinazotufanya na sisi tuweze kuumiza vichwa, kuwasaidia vijana wetu wawe bora, waweze kupambana na timu zilizo bora. Kwa hiyo tumewaandaa vizuri, wanakwenda kukabiliana na timu iliyo bora, na wenyewe wakaonyesha kwamba wamepata mafunzo sahihi ya kuweza kutoa faraja kwa wao wenyewe kuona kwamba viwango vyao vinakuwa kutokana na maelekezo tunayogaia, lakini pia kwa ile management iliyotuamini sisi kama technical staff kwamba kazi yetu tunaifanya vizuri, lakini ikawe faraja pia kwa Mashabiki wetu wa Manyara ambao wametupokea vizuri na wanatupenda sana, basi wanategemea kila siku tuwatengenezee kitu kizuri kama jinsi ambavyo tumeendelea kufanya katika mechi zilizopita. Kila mechi tunayokwenda kucheza tunaiangalia timu tunayokwenda kukutana nayo, strength yake na weakness yake. Tutatumia weakness yao ambayo pengine watu wengine hawajaingamua kupata matokeo siku ya kesho. Tunawapenda sana jinsi wanavyotushangilia mashabiki wetu wa kutoka kule Manyara, lakini hata mashabiki wanaopenda mpira mzuri kwa hapa Tanzania, wale wanaopenda mpira kesho waje waone mpira mzuri na wasiogope kutushangilia Fountain Gate. Sisi tunawapa burudani wanaohitaji.
Maandalizi kiujumla mpaka sasa hivi yako vizuri kutokana na kila kitu ambacho tumeelekezwa kutoka kwenye benchi la ufundi. Tumefanya kama ambavyo tumeelekezwa na viongozi wetu. Kwa hiyo kiujumla mimi pamoja na wenzangu na benchi na viongozi, maandalizi mpaka sasa hivi kuelekea mchezo wa kesho yapo vizuri kwa asilimia zote. Tunapata nguvu kubwa kutoka kwa mashabiki. Nafikiri timu yetu ipo katika timu ambazo zinapata nguvu kubwa kutokana na mashabiki, na ni popote pale ambapo tunaenda kucheza, sio lazima iwe Manyara tu. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Fountain tunawapenda sana na tunafurahia kwa sababu pia wao wanaonyesha upendo mkubwa sana kwetu sisi. Kwa hiyo kiukweli tunajivunia mashabiki wa Fountain Gate.